Cha pili akasema ni klabu nini? CAF ranking. Unakumbuka iko? Amezungumza mafanikio, unajua kwa sababu gani? Amejua kuna timu ambazo zimeingia hazina mafanikio. Kwa Tanzania kwa mujibu wa CAF, timu yenye mafanikio yenye makombe mengi. Hiyo ametoa dokumenti yangu iko hapa. Ametoa. Kwa Tanzania ni Yanga, timu yenye mafanikio. Wenye makombe 85, Madunduka makombe 55. Ukienda pale Zambia ni Nkana. Ukienda pale Morocco wanapewa Wydad pamoja na FC Rabat makombe yamefanana. Wana makombe 22 22. Unaelewa sio? Ukienda Sudan ni El Merreikh. Unaelewa? Kila sehemu anatoa timu mafanikio. Kama CAF akitemu timu 24 zenye mafanikio, Madunduka wanaenda wamo. Kaka nakuuliza kama CAF hujajibu swali. CAF wametoa timu 24 kwa sababu watachukua vilabu 24 vyenye mafanikio kwa kila nchi. Madunduka wanaenda wamo.
Simba amefanya vizuri zaidi.
Haujajibu swali. Wanaenda wamo, hawaendi? Awamo, si ndio? Lakini tunataka tujiulize, timu gani katika ukanda wa CECAFA imefungwa mechi nyingi sana mashindano ya kimataifa? Tuchukue miaka mitano. So miaka mitano wamefanya mafanikio mazuri, si ndio? Simba amecheza mechi 16, amecheza mechi 20 kama sio ya kwanza. Wamecheza mechi 16. Yaani hatua za makundi mpaka robo finali mechi 16. Kapigwa mechi 12, nikuhesabie.
Ulimuona lakini
Hujajibu swali, kapigwa mechi 12 ni wastani asilimia 75. Ukisoma form 6 za zamani hiyo ni A. Yaani akienda ugenini anafungwa mara nyingi. Katoa sare mechi mbili tu. Katoa na Gendarmerie pamoja na Lemelek kama hujui. Kashinda mechi hizi? Mechi mbili maana yake ni wastani asilimia 12.5. Yaani kushinda ugenini ni F, kufungwa ni A.
mwalimu, kama unaumia hivi mafanikio ya Simba.
Sibili brother. Sikia brother. Hayo mafanikio brother. Leo fanya ni mafanikio. Yaani kama leo na mtoto wako ameishia darasa la 4 na mwanako ameishia form 6. Yupi mwenye mafanikio? Ndo darasa la mwisho. Yaani mtu ameishia darasa la 4 niseme ni mafanikio. Huyo ni nataka tumuombe na tumseme ili afanye improve. Sasa mimi namwambia hapa, namsaidia nyinyi, nawasaidia nyinyi Simba, lakini wao wanasema eti ni mafanikio.
Form 4 ya Ulaya na Tanzania tofauti.
Sikia. Brother, nakwambia hivi, form 4 wala kivipi? Mashindano timu za klabu bingwa shirikisho ni zile zile, uongo kweli? Msimu huu mashindano ya klabu bingwa, timu ambazo kwa hatua za makundi, timu 8 hazipo. Timu 8 hazipo. Msimu uliopita hatua za makundi ya kombe la shirikisho timu 8 zimeingia, si ndio? Kwani msimu uliopita bingwa Mazembe kwa kombe gani? Si shirikisho? Leo yuko wapi? Kwa bingwa hasa kwa kombe gani? Si shirikisho? Leo yuko wapi? Yanga kwa kombe gani? Si unaelewa sijui. Yeye ndio ule mashindano ya CAF kwa bingwa wa shirikisho ni yale yale na timu ni sikiliza basi. Ni timu ni zile zile. Yaani usiwadanganye watu ukasema eti klabu bingwa ati ni bora kuliko. Ndio maana brother, bingwa Super Cup, yani bingwa klabu bingwa na shirikisho. Yaani kwa tafsiri haraka, ukichukua klabu bingwa na shirikisho kuunganisha, bingwa wake ametoka shirikisho. Unaelewa sio? Ndio bingwa Super Cup. Yaani bora ni wa Super Cup ambao ni Usma, unaelewa sio? Simba yuko Super Cup.
Tuzungumze kuhusiana na mechi. Mmeshinda leo, mna mechi na Singida, mna mechi na Simba. Tumalizie hapo.
Kaka, umesikia? Mechi na Singida hii ndio kwa ni mechi ngumu. Huu ndo ni title contender msimu huu. Title contender msimu huu ni Azam peke yake. Au sikaniambia Madunduka ni mechi ngumu, au sikaniambia Singida mechi ngumu. Mimi naona pia kama ngoma. Kwa timu ambayo nimefunga mara nyingi duniani timu gani? Timu ambayo nimefunga mara nyingi kuliko timu yoyote ni Simba. Timu ambayo nimeonea kuliko timu yote ni Simba. Timu ambayo nimefunga magoli mengi duniani ni Simba. Sasa Simba unasema mimi Simba. Wewe
Tupo kileleni, tupo kileleni, yani tupo kileleni, tupo kileleni, tupo
Kwambia na bado na bado kweli. Yaani wale mpaka waseme, yaani mpaka waje tuombe msamaha.
Kwani wamewakosea
kileleni sana sana
Wametukosea pakubwa Azam.
kwenye nini?
Kila kitu Azam, Azam ndio waliomdanganya Feitoto. Tutakulipa milioni 300 na nyumba. Umeelewa? Azam hao wanamfanya Feitoto sisi hatutukane.
sana.
Azam Feitoto anacheza kule kwao Pemba, Azam hawakumuona.
Walimuona.
Hawakumuona, kwa nini wasimsajili kipindi kile? Si tumempika.
Mwambieni mtoto wa Zanzibar yule mwamba wake tayari huko kwa yao.
Tumemtoa toka namba 6 akaja akacheza namba 8 mpaka namba 10 Feitoto yule pale. Kwa hiyo huwezi kutusumbua sisi. Yeye kama anataka maisha mazuri apate hela, itakiwa anaenda kwa engineer anaongea nao kwa sababu wale ni watu wa soka. Wangemwambia hapa unapoenda ndipo, hapa sipo.
Ndio injinia ambao kenda ulianza.
Umeelewa? Sasa yeye amekurupuka timu ile.
Wewe nani? Una akili wewe?
Timu ile.
Wewe nani?
Anataka kwenda kucheza Al Ahly timu ile. Timu haishiriki kombe lolote.
Ndondoka hapo acheze kutoka hapa.
Blaza, tunatoka hapo naenda kwenye ufunguzi unafungwa na Yanga tena. Yaani hao tutawapiga mpaka wakome.
Mpaka wakome. Ile ngoma ile shamba letu.
Yaani tutawapiga mpaka wakome. Na bado.
Yaani na marefa nao.
Umeelewa? Na bado.
Marefa apunguze maokoto.
Unazungumziaje marefali aliochezesha mchezo wa leo?
Marefa apunguze maokoto.
Ndio maana marefa wa Tanzania hamna mchezo wowote wa kimataifa wanaochezesha. Yameanza mashindano mapya hamna hata kuongeza dakika hivi hamna. Kwa sababu gani? Wanachukua maelekezo. Mechi ya leo refa alipewa maelekezo.
Maokoto kibao.
Yanga afe.
Ndayiragije kapewa maokoto.
Lakini kwa kudura za Mwenyezi Mungu na uwezo wa wachezaji sisi hatujafa.
Ndayiragije kapewa maokoto.
Magoli yameshindwa kukataa yale. Hamna goli la penalty, hamna goli la faulo. Faulo yenyewe tumefunga, golikipa ujinga wake mwenye kaisindikiza ile.
Kuna kipi ambacho unakiona sasa baada ya huu mchezo unaofuata ni wa Singida? Baada ya Singida, huyo ambaye unamtaja mtani wako wa jadi unaye hapa.
Blaza, nimeshakwambiaje?
Nimekwambiaje, sisi mentali yetu yote kubwa iko kwenye makundi. Kwa hiyo hizi game zote sisi tunapiga, yani kama mazoezi tu.
Mazoezi.
Amini usiamini.
Yaani mwalimu Gamondi mazoezi kwake.
Alafu naomba tu Alikamwe, naomba kama ananisikia Alikamwe. Hiki kiingilio cha 5,000 hapa aache ujinga huo.
Hata mimi nataka nimwambie hivyo hivyo.
Kwani ni Ali ama Yanga yenyewe?
Aache ujinga huo. Hiki kiingilio cha 5,000 inatakiwa twende kule mazoezini tukaingie blaza.
Ali.
Sio hapa.
Twende Aviki kwa ajili ya 5,000.
Anayetaka kuiangalia Yanga mazoezini ndo aende kule anatoa 5,000. Hapa ni iwe 20,000, 30,000, 40,000.
Yaani 5,000 haitoshi kwa Yanga.
Haitoshi blaza.
Haitoshi. Wewe Zuzu Pacome unamwangalia kwa shilingi 5,000.
Tuna enjoy sana sisi.
Asante.
Tumefungwa goli 2, umeona tumetulia, shangwe linaendelea.
Maki Nzengeli umetulia.
Hawajakaa tumewaweka, hawajakaa tumewaweka.
Ndani ya dakika 3 goli 2.
Kimya.
Lakini kama niliona mikono kule jukwaani, mambo mlikuwa hamuyaelewi.
Ndio leo.
Mikono ya nini ile furaha?
Furaha.
Muda wote sisi tunamweka.
Ilikuwa ni uhakika.
Yaani ile uhakika. Yaani Yanga saizi sijui nisemaje. Yaani Yanga saizi kama na hela ambayo iko benki muda wote unaitoa. Ni ya kwako.
Tunaongoza ligi. Tunaongoza ligi.
Tunaongoza ligi, tunaongoza kwa clean sheet, tunaongoza kwa magoli.
Tumeongoza ligi. Tunaongoza kila kitu. Kwa magoli.
Na nilikwambia TFF mwaka huu atapata shida sana.
Kila kitu.
Kwenye nini?
Kumchagua mchezaji bora.
Blaza, samani bana, samani.
Kwa nini wapate shida? Kwa nini wapate shida?
Samani. Samani bana.
Watajua kwenye Yanga pale wanatoka karibia 10 timu nzima.
Wachezaji bora.
Alafu namuomba kocha wetu kama inawezekana kuna siku yule Diarra amchezeshe namba 9 naye afunge.
Kwa nini?
Hilo nalo mimi naomba, hilo nami naomba.
Kwa sababu itafikia tu wachezaji wote wana magoli ila Diarra atakuwa hana goli.
Kila mtu ana goli.
Lakini wanasema pale katikati Faisal leo alivuruga sana kwa kina Aucho.
Amemvuruga nani?
Wewe uliliona hilo?
Amemvuruga nani?
Wewe unajua mwamba Kampala.
Pale katikati nilikuwa na Mdasili, nilikuwa na Maxi, nilikuwa na mwenye Dokta Aucho.
Ngoja. Na mwamba Kampala. Na mwamba Kampala.
Alafu kocha alivyokuwa na akili ndio maana ana kipala yule kocha. Akamwambiaje namtoa mtu, we Bako umeingia katikati. Ndio vuruga kila kitu. Ndio tukaona huku Bangala mgonjwa anainuliwa. Ingia, si tushashika kila kitu.
Tupo kileleni.
Mpaka Kamiko anatoka blaza.
Tupo kileleni. Tupo kileleni.
Usifanye mchezo. Ile ndio Yanga.
Tupo kileleni.
Iko hivi, nisikilize kwa makini, iko hivi. Sisi malengo yetu, target zetu zote tuchukue ligi, umeelewa?
Tulete na ubingwa wa Afrika hapa kama hadi alivyoongea.
Tuleta na ubingwa Afrika. Na tusipoleta mwaka huu, hata miaka miwili baadaye mbeleni sisi tutauleta hapa.
Tutaleta mwakani. Tutaleta.
Sio kwa maneno na wala sio kwa kuishia robo.
Lengo la kwanza ni Yanga.
Umeelewa?
Sisi watu wa robo.
Mimi nakwambia ukweli, mashindano haya aliocheza juzi hawa wenzetu hawa wenzao kubandika matangazo kwenda kuchafua hali ya hewa Coco Beach.
Coco Beach wameichafua chafua.
Tungekuwa sisi hapa tungeondoka na matokeo mazuri sana.
Nyie Yanga Afrika na wale Waarabu.
Sisi Yanga Afrika na wale Waarabu leo tungeenda kurudiana nao kwao, tungeenda kule kunywa juisi. Sio kucheza mpira, tunaenda kunywa juisi.
Kwani kuna kitu mmewazidi Simba?
Kila kitu.
Watoto wa muda wanatoka.
Pale kuna mchezaji anaitwa Onana pale, unaona anacheza mpira kama ule.
Mzee wa Hereni.
Nani?
Somba somba.
Sema Hereni.
Katoka timu gani? Katoka timu gani?
Sema Hereni.
Ile ligi ya kule nilishakwambia ndugu yangu, ligi ya kule akienda KMC anachukua baki to baki miaka 7 au 8.
Ya kawaida.
Ile sio ligi ya kutoka mchezaji. Alikuwa wapi?
Hata ligi yao.
Ligi ya wapi? Sasa Rwanda kuna ligi blaza, si bora uende Zanzibar. Zanzibar sisi tumewaleta wachezaji wangapi wanatusaidia?
Bingwa anapewa nini?
Blaza, sio na nakosea. Tulichukuaga wachezaji wawili kule. Unakumbuka?
Michael Sarpong akiwa kama mfungaji bora.
Sarpong alitoka ligi gani? Alikuwa na magoli mangapi?
Mfungaji bora magoli.
19.
Mfungaji bora.
Alivyokuja hapa
Hakuna kitu.
Wanasema ni maneno ya mkosaji, ndio maana pengine mnawabeza kwenye mashindano wanayocheza na mambo ambayo wanayafanya na wachezaji wao ambao wanao.
maneno ya nini?
Ya mkosaji.
Ya kushiriki ile ligi. Sisi tunataka ishiriki ikiwa imekamilika.
Kama amewafikisha
Sio saizi wanavyoitana tu njoo njoo wewe cheza wewe njoo wewe, hapana.
Mbombo.
Wajiandae, waandae vizuri ligi, sisi tutacheza.
Neno moja kwa Faisal ambaye amecheza kwenye mchezo leo. Faisal.
Faisal yule si mpaka tuombe msamaha, nimewambia.
Zungumzia Misri. Yaani Faisal ndo anakosi Azam.
Mpaka tuombe msamaha yeye na mama yake.
Yaani yeye ndo anakosi Azam.
Ametukosea kwa sababu sisi tulikuwa kwenye wakati mgumu na furaha zetu, yeye anaanza kuleta mambo yake ya ajabu ya utoto.
Akiona tunacheza na vichekesho lake.
Hivi brother, wewe ugali na sukari unafanyaje? Unakulaje ugali na sukari?
Mimi na kilio na
Unakulaje? Leo umeona pale wamepata goli la penalti anatufanyia hivi tena mbele ya uongozi wa Yanga anatufanyia hivi. Sisi sio kutufanyia hivyo.
Misri vipi kesho Misri?
Sio alimaanisha kwamba imeisha.
Sio kwamba imeisha nini? Refa alimaliza mpira.
Hakumaliza.
Sisi Yanga leo tumeshinda goli 3, si mpaka refa kamaliza mpira.
Itaishaje?
Ndio tumeamini imeisha mpaka ishe.
Arajiga kwa nini achezeshe mechi yetu?
Kuna mashabiki wa Simba ambao wanasema kipa kasababisha kutokea kile ambacho kimetokea.
Arajiga kwa nini achezeshe?
Kwani golikipa si wao?
Kila kipa atakuja hapa.
Golikipa si wao, usajili wao.
Ali Amada ni mlaumu.
Wakati sisi tunaenda kusajili wao wanazurura blaza.
Faisali kapiga hat-trick wako.
Stefani huyu huyu. Ni mlaumu
Leo kwa mara ya kwanza yule aliyokuwa analogwa ndo anafunga hat-trick leo. Na tumemwa
Aliyekuwa analogwa ni nani?
Mwambieni.
Aziz Ki
Alikuwa analogwa na nani?
Mwambieni ndio Faisali.
na Faisal mwenyewe, kwani uongo?
Anamloga.
Mimi najua yote na ndio maana Aziz Ki alikuwa perform. Sasa hivi Aziz Ki ana perform, Faisal haperform.
Alafu anaongoza. Ndio top scorer.
Unatoka wapi kwamba
Ushahidi Tunao alivyoondoka yeye Aziz Ki ana perform.
Ndo anawaka.
Hamna kiwango cha Aziz Ki katoka ligi gani?
Wewe
Ligi kuu Aziz Ki katoka ligi gani?
Ivory Coast. Ivory Coast.
Feitoto.
Ligi ya Tanzania bara hapa hapa Zanzibar.
Sisi tunaleta blaza wachezaji ambao wanatoka kule MVP, wanatoka kule wafungaji bora, ndio sisi ndio tunaowasajili.
Zanzibar ligi bingwa anapewa nini?
Aziz Ki alikotoka alikuwa bora zaidi ya bora. Umeelewa? Amekuja hapa kakutana na Feitoto.
Kamloga.
Feitoto ndo kaleta Kiswahili.
Wewe nini jari yako kesho?
Masinichi wote Yanga wameondoka. Masinichi wote Yanga wameondoka, uongo?
Akina nani walikuwa ni masnitch?
Makanda.
Nani walikuwa?
Bangala alikuwa sinichi, Feitoto alikuwa sinichi.
Wewe makande tu.
Au kwa sababu